Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa kirafiki ni kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mlandege FC ya Zanzibar, na Yanga Sports Club wameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambao limefungwa dakika ya 49 na bao likifungwa na Heritier Ebenezer Makambo. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana, lakini kipindi cha pili Yanga Sports Club mapema kabisa waliweza kupata bao ambalo lilidumu dakika 90, lakini ushindi huo wa bao moja katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege ni kitu ambacho kinazidi kuzua maswali, kwa nini Yanga wanapata ushindi wa namna ile? Na ukiangalia wamecheza mchezo huo wakiwa wana mastriker wawili wanaoaminika akiwemo Fiston Kalala Mayele, lakini pia na Heritier Ebenezer Makambo. Haji Sunday Manara siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ameposti video ya goli la Heritier Ebenezer Makambo na chini ameweka caption na kusema hivi: asanteni wananchi wa Zanzibar. Mara baada ya hapo comment zinakuwa ni nyingi sana, nitapitia baadhi kisha tujue posti nyingine ya Haji Sunday Manara. Huyu anaitwa Thom Chua anasema hivi: Fredi anasubiri majibu kutoka kwa mawakili wake, usamehewe au uende mahakamani. Anaweka emoji za kucheka. Umejiingiza kwenye 18 za Mohamed, sio Fredi. Fredi ni kivuli tu. Anaweka emoji za kulia, omba samahani tu. Nikukumbushe kwamba kuna kitu kinachoitwa kwamba jezi za Simba zimevujishwa na anayedaiwa kuvujisha jezi hizo lakini pia kutengenezwa kwa jezi feki za Simba ni Haji Manara. So unaambia kwamba kesi imeshafika mahakamani, sio kwa maoni yangu ila ni maoni ya Thom Chua. Lakini pia huyu mwingine anaitwa Sudi Mdidi Furniture anasema hivi: mmeteswa na hawa vijana wala ulojo, ni hatari. Mpoki Mwaikuka 7 anasema hivi: upo wapi wewe? Abdala 579 anasema hivi: hao ndo wasiojulikana timu ya taifa, alafu wanaimbwa kwamba ni wazuri, da nchi hii. Demu wa Manara anasema hivi: tunakupenda Manara. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Lovely Gatibe anasema hivi: utopolo mmejua kuteswa jana hadi kipa akaona isiwe tabu, ngoja niwaachie nyavu wajipatie kamoja. Wake Up Zone anasema hivi: ndio uwezo wenu huo bwana. Sudi Mdidi Furniture anasema hivi: msaada wa kipa. Emma the Real Sound God anasema hivi: nijibu ni vimbe hashtag Bugatti aka Triple King. Dimika 267 anasema hivi: Makolo wanatamani tupoteze lakini wapi. Lakini pia huyu anaitwa Amani Yanga anasema ya. Lakini pia Haji Sunday Manara aliposti picha kama ambavyo inaonekana yenye caption iliyoandikwa hivi: maandiko yanasema nitakupa wa kufanana naye. Kama picha inavyoonekana, yani inaonekana jamaa wamelala alafu miguu michafu, yani wa kike miguu michafu, wa kiume miguu michafu, na picha inaandikwa na maandiko kama ya hivyo kwamba maandiko yanasema nitakupa wa kufanana naye, na chini caption yake nyingine anasema hivi: watakuwa wametoka kucheza baikoko au gombe sugu alafu kuoga ni nehi. Anaweka emoji ya kukela. Na moja ya comment huyu anasema hivi, anaitwa Yanga Daily News anasema hivi: aha, watakuwa ni wale wakina fair competition. Je, kupitia posti hizo za Haji Sunday Manara lakini pia na matokeo ambayo jana Yanga wameyapata dhidi ya Mlandege ya Zanzibar na Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.